Kidogo. Mimi nilikuwa nasumbuliwa sana na presha ya kupanda.
Eh.
Sasa nilipokuja hapa kanisani, mchungaji akaniwekea mkono, naona kama presha imepungua.
Oh.
Alafu
Hebu njoo hapa mama wewe.
jambo lingine nilikuwa nasumbuliwa na ganzi za miguuni na mkononi kila mahali.
Eh.
Yote pia naona imepungua.
Oh. Sogea. Ulikuwa na nani alikuwa anakuwekea pressure mama? Hujui?
Maana nilikuwa na presha
Tumfanyaje? Simama tu hapo. Akwambia sijui tumfanyaje. Sasa maisha. Baba, ninaamuru kuanzia leo pressure isiwe tena kwake na ganzi isiwe tena kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Nawapenda wote kwa ujumla. Mimi nina ushuhuda mdogo, lakini sio mdogo, ni mkubwa, kupitia Mungu huyu huyu. Juzi tarehe 8 mwezi wa pili, namshukuru Mungu, safari aliyonipa kidogo ni nzuri, lakini nimetoka mbali. Kwa hiyo ushuhuda wangu mimi namshukuru Mungu kwa kuweza kunifikisha miaka 51. Hivi kwa kuja mbele yenu hapa nazidi kutoa kama semina fulani kwa wote, kwa sababu kila mtu anajua mtoto mchanga anapozaliwa mpaka uje ufikie miaka 51 ujue ni safari kubwa sana hiyo. Kwa hiyo kila mtu akae alielewe hili na akijua. Mimi sina la ziada, ila hata Mungu mwenyewe sina cha kumpa, ila cha kumpa ni kwamba nitaendeleza neno la Mungu kama ilivyokuwa desturi yake. Huenda anaweza akanizidishia zaidi ya miaka mingine hata 20 au mingapi. Asanteni sana.
Baba, asante kwa ajili ya mtoto wako, namuongezea miaka mingi akaishi ile miaka uliyomkusudia aishi duniani kwa jina la Yesu, na aishi kwa kusudi lako. Shetani hatakatisha maisha yake kwa jina la Yesu. Haya maisha, hii miaka atakayoishi, e Bwana, ikawe ni miaka ya baraka na kufanikiwa katika jina la Yesu. Kila mmoja aseme amen.